Ya tunapoendelea kutazama kwamba ni wasanii kemkem wanazidi kuingia hapa Mlimani City. Pia tumepata nafasi ya kufanya interview na brother. Blaza, mambo vipi?
Safi, hali vipi kaka?
Tunashukuru Mungu, sio wewe?
Namshukuru Mungu Yesu.
Moja kati ya vitu ambavyo sikutegemea kukuona kwenye uzinduzi huu, nadhani ni kitu gani ambacho kimekuvutia wewe kufika hapa?
Labda tu nikupe taarifa. Mimi ni mshiriki wa hii movie, mimi nimecheza hii sinema na ni Watanzania wachache ambao wamecheza. Mwanaume ni peke yangu kutoka Tanzania kama ambavyo umeona, pamoja na John K mwenyewe. Kwa ndio sababu ya sisi, mimi amini mimi kuwepo kwenye uzinduzi huu.
Kwanza niseme hongera kwa hilo, ni exclusive ambayo hakuna ambaye alikuwa anajua. Tulikuwa tunajua tu ameshiriki Wema na Auntie Ezekiel. Unahisi ni vigezo gani ambavyo walizingatia hasa kuhakikisha kwamba msanii wa kiume tu pekee Tanzania unaweza ukawa wewe peke yako?
Wao kama maproducer na sijajua waliangalia kitu gani, ila nafahamu ushirikiano wangu kwenye kazi. Kwanza cha kwanza discipline. Of course mimi sio mtu wa kutokea kwenye matukio kama hivi, unaelewa? Na sijua siji tu kwenye matukio bila kuwa na sababu. Na sio kama nimekuja kwa sababu tu, pia nimeshiriki convincement na namna ambavyo nimeona kazi nataka kufanya. Unajua watu wanafanya premiere kazi nyingi hapa, umeona wenzangu wamefanya premiere kama 6 8 hapa zimepita, lakini watu wakitoka kwenye premiere wanakuja, taarifa zinakuja mtaani kwamba imefanyika kitu kile kile, umeelewa? Sijui unavunja moyo, watu wanawekeza, unaona kuna watu wanajua kuwekeza hapa hela. Sasa unafanya premiere movie mbovu, unaonyesha Watanzania bana nafanya premiere afu movie ni mbovu. Kwa hiyo unatu drop hadi sisi ambao tunataka tufanye premiere pia. Kwa hiyo nimetazama hii sinema, nimefanya sinema. Kwa hiyo nimeelewa kitu ambacho kimefanyika, nimekuwa na niko proud na ndio maana nimekuja.
Tumeona wenzetu wamefikiria Tanzania kwa kuona kuna talent na wameamua kuja Tanzania kufanya kazi na Watanzania. Unadhani wasanii wengi wa Tanzania wanafeli wapi au wanakuwa wanakosea wapi kutokufanya kazi nzuri?
Huwa kinachotokea ni kuwa kufikiri vitu ambavyo vinafikirika kirahisi. Huwa hatujipi muda, hatutaki kujituma, kuchosha akili. Hivyo ni vitu vichache ambavyo sisi tunaua tunafail. Kwanza lazima tupate muda wa kutosha. Tupate muda mzuri wa kutosha kuandaa kitu chetu. Yaani kama team lazima una muda, upate muda wa kuandaa kitu chako vizuri. Ufanye research ya kitu ya ujumbe ambao unataka kwenda kuupeleka. Hizi sinema zetu za kwenye magorofa, viti na nini vipo tunafanya. Hata hii sinema watu wamekaa kwenye makochi na nini, lakini unaangalia kitu gani kinafanyika. Umenielewa? Yeah.
Umekuwa ni miongoni mwa Watanzania ambao sasa wanaanza kufungua mipaka Tanzania. Tutegemee movie ya kwako binafsi ambao utashirikisha wasanii nje ya Tanzania ambayo itafanya vizuri kama hii ambavyo watu wamejitokeza?
Yeah, kwanza niseme kushirikisha watu nje sio kwamba ndio movie itafanya vizuri. Issue ni kufanya kitu kizuri. Mimi sitaanza kuonyesha watu kwamba naweza kushiriki na wenzangu nje, ila ikitokea kwa sababu hii ni business, ni biashara. Unajua hata producer alipoangalia kama nicheke na nicheze na nani kwenye hii sinema, akagundua sisi, akajua wigo wake wa kibiashara. Kwa hiyo kama sababu itakuwa ni kibiashara, nitaangalia engo gani? Sababu Tanzania, ukanda wa East Africa, Afrika Mashariki na Kati niseme, sisi tuko vizuri sana Tanzania. Kwa hiyo ndio maana hata wao wakachungulia kibiashara. Ila kwa sababu ya kupanua wigo, naweza kusema mimi niende Uganda nikatengeneze connection kwa hii kazi yangu nitafanya, lakini sio lazima. Ila kazi yangu nitafanya, ninachotazama nitafanya kazi hapa ili niwe proud, wao watakuja kwenye premiere.